Wanaarusha wote, wananchi wote kwa ujumla wetu, kwamba tunamtegemea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwasili kwenye mkoa wetu wa Arusha tarehe 16 jioni. Atakuja kwa ziara fupi ya takribani siku mbili na atapita maeneo mengi kukagua shughuli za maendeleo, lakini vile vile kuwasalimia wananchi. Tarehe 16 Mheshimiwa Rais akifika ataelekea moja kwa moja Ikulu ndogo kwa mapumziko. Tarehe 17 Jumapili saa 3 ataelekea eneo la Chekereni ambako atakagua kazi ya ujenzi wa miundombinu ya mradi mkubwa wa maji, mradi mkakati ule ambao serikali imewekeza zaidi ya bilioni 500, kati ya miradi mikubwa nchini iliyowahi kufanyika ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan unasimamiwa na serikali hii chini ya mamlaka ya maji safi na mazingira AWASA hapa Arusha, ni huu wa maji wa jiji la Arusha na maeneo yaliyozunguka jiji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais atafika pale Chekereni, atakagua ujenzi wa tenki kuwakilisha matenki mengine na ujenzi wa ile pump house, sehemu ya kusukumia maji, na uwekezaji kwa ujumla wake na kupata taarifa. Lakini vile vile atapata fursa hiyo kuwasalimia wananchi wa maeneo yale. Kwa hiyo tuwaombe wananchi wajitokeze kumlaki rais wetu kama utamaduni wetu ulivyo na utamaduni wa Wanaarusha. Na ikumbukwe kwamba ni mara ya kwanza Mheshimiwa Rais kuja kwenye ziara rasmi tokea ameingia takriban miezi 6 iliyopita. Na ikikumbukwa kwamba rais wetu amekuwa akifanya mambo makubwa sana hapa nchini. Kwa hiyo tumtendee haki Wanaarusha, tumlaki tukiwa na furaha kwa sababu na kuna mambo makubwa anayofanya kwenye mkoa wetu. Baada ya kutoka mradi ule wa maji wa Chekereni, ataelekea eneo la Njiro kufungua hospitali ya wilaya ambayo lengo ni hospitali ile kuwa inatoa huduma za utalii wa tiba, na kwa kiwango kikubwa hospitali ile inajengwa kwa fedha za ndani za halmashauri ya jiji la Arusha. Tunategemea serikali kuu baadaye imetuahidi kutupa fedha kuchangia ujenzi huu, lakini kwa kiwango kikubwa tunategemea mapato ya fedha za ndani. Na baada ya kufungua na kukagua shughuli za ujenzi zinazoendelea, atapata fursa vile vile kuona maonyesho kwenye eneo lile lile la wajasiriamali, wakina mama, vijana na walemavu ambao wanapata fedha ya mikopo ya 10% isiyokuwa na riba ambayo inasimamiwa na serikali ya awamu ya sita ya takribani bilioni 1.3. Itakumbukwa kwamba miezi miwili iliyopita jiji lilitoa takribani bilioni 2.1, lakini sasa kila robo itakuwa ikitoa fedha kutokana na makusanyo kwa ajili ya kuchangamsha uchumi na kusaidia shughuli binafsi na za vikundi na za jamii za ujasiriamali na biashara. Akitoka hapo Mheshimiwa Rais, na hapo tunajua Njiro atapata fursa ya kusalimia wananchi vile vile watakao kuwepo. Lakini kubwa zaidi, akitoka pale ataelekea uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambako kutakuwa na mkutano wa hadhara ambako tunawakaribisha wananchi wote kufika pale na kumsikiliza rais wetu ambaye atakuwa na ujumbe maalum kwa Wanaarusha. Na najua kupitia mkusanyiko ule ujumbe huo utaenda hata kwa Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Niseme tu hili ni tukio kubwa kwa sababu ni Jumapili, basi tutategemea kuanzia saa 12 asubuhi milango itakuwa wazi, kutakuwa na sanaa, na wasanii, na watatusaidia kutuburudisha na kutufikia ujumbe wa kimaendeleo na wa kizalendo. Lakini Mheshimiwa Rais tunamtegemea saa 5 kamili atakuwa ameingia uwanjani na ratiba itaanza mara moja. Niombe viongozi wetu wote kuanzia ngazi za mitaa, vitongoji, vijiji, kata, tarafa na wilaya zote katika mkoa wetu, basi tujumuike pale ili tuweze kumsikiliza Mheshimiwa Rais wetu kwenye uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid hapa katikati ya jiji. Lakini tunategemea wazee nao wetu ambao tunao wengi ambao wamekuwa wakitusaidia sana kimawazo na kimiongozo kwenye mkoa wetu, nao tunawaalika sana kwenye tukio hili. Wote tutoke ili twende tukashirikiane na Mheshimiwa Rais wetu. Kubwa zaidi ni kumshukuru Rais kwenye migao hii sasa ya kimaendeleo. Mkoa wetu umepata fedha nyingi sana kujenga madarasa ya sekondari, shule za msingi, miundombinu kwenye vituo vya afya, magari ya wagonjwa, mitambo ile ya kuchimbia visima vya maji kama ambavyo Rais ameitoa kwa nchi nzima. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza sasa Rais kufika Arusha baada ya kazi kubwa Rais ambayo amekuwa akifanya hata kabla ya mgao huu wa juzi. Maarufu sasa kwa kwamba pochi la mama limefunguka, na mama anaupiga mwingi. Mimi niseme basi wote tutoke kumshukuru na kumpa heshima anayostahili. Arusha tunajulikana ni watu ambao tunapenda wageni, tunawalaki wageni wetu kwa heshima, na sisi kama uongozi wa mkoa tuendelee kuhakikishia usalama na ulinzi na utulivu wakati wote, sio tu wakati wa ziara, na wote tushirikiane kumkaribisha rais wetu. Kwa Mheshimiwa Rais ataingia tarehe 16 jioni, lakini tarehe 17 atafanya hiyo ziara. Tarehe 18 asubuhi tutaelekea wilaya ya Longido ambako tutaanza na mradi ule pale karibu na eneo la Namanga wa kufungua kiwanda cha nyama kinachochakata ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na kimsingi kiwanda kile kinasaidia sana kwenye uchumi wetu kwa sababu karibu bidhaa zote wanazozalisha zinapelekwa kwenye masoko ya nje pamoja na bidhaa kidogo ambazo zinauzwa kwenye soko la ndani. Kwa Mheshimiwa Rais atapata fursa hiyo tarehe 18 sasa asubuhi kufungua kiwanda kile, na baada ya hapo tutarudi Longido mjini pale stendi ya basi ambako atazindua mradi mkubwa ule wa maji wa mjini Longido. Mtakumbuka mji wa Longido ulikuwa ni mji ni eneo kidogo la mbuga na kuna ni eneo kavu kidogo. Kwa wananchi walilia sana juu ya mradi wa maji, na sasa mradi huu umekamilika, wana Longido wanapata maji ya uhakika yaliyo salama, safi na salama, na sasa Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kufungua mradi huu. Kwa tuwaombe sana wote wanahabari nyie mtusaidie kwenye hamasa, lakini wenyewe muwepo kushuhudia kwenye matukio yote. Nirudie tena kuwaomba wanaarusha wote tutoe ushirikiano mkubwa kumlaki rais wetu mpendwa ambaye ndio jemedali wetu, ambaye ni mwanamaendeleo anayetuletea maendeleo kwa kasi kubwa sana ya nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.